Shalom shalom, mtu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari ya maisha yako. Ulishawahi kuingia kwenye uwanja wa mpira kama shabiki na wachezaji walipokosa mpira ukawa unasema kwa nini huyu hakufanya hivi? Kwa nini asingepiga isi angefunga? Lakini kumbuka, muda mwingine unakuta amechoka uwanjani na hana pumzi tena. Kwa hiyo ukijikuta hivyo, ina maana wewe kuna siku Mungu na wewe atakupa kazi ya kufanya. Na watu wengi sana tunapopewa ile kazi huwa tunachoka tukiwa dakika ya 10. Na Mungu anakuambia ni dakika 90. Kwa sababu gani? Mungu siku zote huwa anawafanya wale watu wabishi, watu wanaowalaumu watu wengine, watu wanaowabeza watu wengine, ili na wao wapitie changamoto fulani au testi fulani, ili waone je, wanaweza kumudu kwenye maisha. Nataka nikuulize, wewe ni vingapi ambavyo umekuwa ukilaumu watu wengine lakini wewe ukipewa hauwezi kufanya? Ni wangapi ambao umekuwa ukiwahukumu kwamba hawakusaidii lakini wewe hujawahi kumsaidia hata mtu mmoja? Ni wangapi ambao umewaona ni maadui kwa sababu walikunyima vitu lakini wewe mwenyewe hujawahi kujitoa kwa kitu hata kidogo kwa watu wengine? Safari yako ya maisha usije ukahitaji kufanyiwa vitu ambavyo wewe hutaki kuwafanyia watu wengine. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua uwe tayari kubeba lile jukumu lako na kuacha kumlaumu mtu yeyote hapa duniani, kwa sababu huwezi ukajua ni nini kinachoendelea kwenye maisha yake. Watu wengi hapa duniani tukijifunza kusimama sisi kama sisi bila kuwalaumu watu wengine, tutafanikiwa sana na kuwa nyota na watu waliofanikiwa hapa duniani. Watu wengi hawapati matokeo si kwa sababu wao wameumbika kuwa maskini, hapana, ila ni kwa sababu tunapenda kujaji na kuhukumu wengine, lakini sisi hatutaki kupiga hatua na kufanya kitu kikubwa hapa duniani. Kumbuka maandiko yameweka wazi. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Mungu mwenyewe ameweka wazi kwamba atakufanya kichwa na si mkia, amekufanya uwe juu si chini, ufanikiwe kijijini na mjini. Lakini wewe kwa nini umekuwa unawalaumu watu wengine kwa sababu ya umaskini wako, kwa sababu ya kushindwa kufanikiwa, kwa sababu ya kushindwa kupiga hatua? Leo ukianza kujikaanga, ukawa tayari kupambana, nakupa uhakika utafanikiwa. Leo acha kulaumu watu wengine, acha kulaumu serikali, acha kulaumu wazazi wako, acha kulaumu mke wako, mume wako, acha kulaumu mtu yeyote hapa duniani. Kumbuka kipindi kile unaumbwa na kuja hapa duniani, ulikuja mwenyewe na siku ya kufa utaondoka mwenyewe. Kwa nini mizigo yako unawabebesha watu wengine? Unachotakiwa ni kuingia partnership na Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo pekee amejitoa kwa ajili ya kubeba udhaifu wetu, ila si mwanadamu. Watu wengi hapa duniani hatufanikiwi sababu matatizo yetu, changamoto zetu, vikwazo vyetu na kila kitu tulichonacho tumewapa wanadamu watubebee, na wakati upo msaada namba moja ambaye ni Yesu Kristo. Ni lini utaanza kumwamini Yesu kwamba anaweza kukuokoa kutoka kwenye kila janga lolote linaloendelea kwenye maisha yako? Inawezekana unapitia ni kansa, au inawezekana una uvimbe, au inawezekana una changamoto kubwa ya umaskini, au inawezekana umekataliwa kila mahali, iwe ni kazini, kwenye biashara, kwenye kazi, au kila chochote unachokifanya huwa hakileti matokeo, badala ya kupanda unashuka, au umekuwa ni mtu ambaye unaota ndoto mbaya. Sasa hayo yote yakija kwenye maisha, mzigo wako unampa nani? Badala ya kuanza kuwahukumu watu wengine, kuhisi wao hawakusaidii, wao hawafanyi jambo kwenye maisha yako, ni lini utaanza kutegemea msaada ambao unategemeka kutoka kwa Yesu Kristo? Leo ukibadilisha mawazo yako, unabadilisha maisha yako. Ukibadilisha maisha yako, unabadilisha hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.